Majuzi kati huko katika pitapita zangu kuna mtu nikakutana naye akanisimamisha, akaanza kunipa mchongo. Mchongo wenyewe uko hivi. Kuna huyo mbaba ni anakupenda. Huyo baba ni ana hela. Unajua ana hela. Yaani rafiki yangu, yaani siongee uongo, ni anazo. Yaani hela tu hizi anazo. Na ndio maana nakwambia ukikubali mchongo, haki ya Mungu tunatoboa. Habari za kushindia uji sijui siku mbili ya ujala, sijui nini nini unashinda na njaa, rafiki yangu ndo zitakuwa kushne zimeisha yani.
Nuri, mbona umenivunjia heshima kiasi hicho? Mm? Unajua fika mimi nimeolewa, ni mke wa mtu na mme wangu nampenda, sawa eh? Siwezi kumwacha mme wangu au siwezi kwenda kudate na mtu mwingine, sawa eh? Sijapenda kabisa kauli yako Nuri. Sasa sikiliza, hayo maisha kunywa uji, kushinda njaa nishazoea. Wakati mwingine ukija kwangu jaribu kuja na story tofauti kabisa na hizi. Na hizi tumeelewana. Naomba uende Nuri. Ondoka. Nimesema Nuri ondoka, ondoka kwangu.
Ila Chausiku, hilo swala naomba uelekea kelele. Litakutoa. Kweli. Rafiki yangu.
Ah, Nuri.
Mambo.
Safi mambo.
Fresh tu vipi?
Mbona umekuja kinyonge na umeniweka sana hapa?
Rafiki yangu, kazi imeenda kwa kazi. Alo, ni pagumu huko.
Nuri, usiniambie kama ile kazi nataka kukushinda. Alafu sitaamini katika hilo. Wewe mtoto wa kike. Alafu wewe umetoka mjini ujue. Alafu mwanamke mwenzio yule. Unamshinda vipi yani? Hebu kama kuna kazi imekuwa kazi tofauti na hii niambie. Ila kama ni hii sitakuelewa ise.
Najua itakuwa ni ngumu kunielewa Dizi. Kazi imekuwa ni ngumu kwa sababu Chausiku anampenda sana mume wake. Yaani kwa kile alichonielekeza, yaani mpaka mwenyewe limenishuka hapa nilipo. Yaani ndio maana umeniona nimekuja nimepoa, yaani nimeloa kabisa.
Da. Wewe kamanda. Sawa. Alafu sikia. Jamaa kuona tumechelewa sana. Kaongeza kibunda. Muda bado tunao. Pambana kwa kila hali. Sawa. Ngoja nikuache. Kule shambani kuna jamaa nimewaacha. Na jamaa akifika kule bila kunikuta mimi itakuwa changamoto. Ila cha msingi fanikisha tuchukue hii hela. Na kuamini.
Chausiku, mke wangu, chozi lako huwa kama bakola kwangu lilikuwa unatoa kila siku, mimi ninaumia. Usitumie bakola kunichapa kwa una chozi. Najua ulichokuwa unalia Safina, lakini ninaomba usiwe unatoa chozi kila wakati. Hata riziki zinafungwa na machozi. Naomba mimi nitoke nikatafuta chochote nilikikipata nakuletea mke wangu. Sipendi kuona unatoa chozi. Nakuahidi siku ikipita baada ya leo ilikifuata itakuwa sawa tu. Tukizungumzia pesa zitapatikana tu. Nakwenda kutafuta. Silaha yako iwe dua kwangu.
Bwana Chani.
Vipi bwana?
Habari rafiki yangu.
Salama, tunaona huko kitengo.
Eh, rafiki yangu.
Imekuwa kama bahati nimekukuta, maana nikitafuta yani nilishindwa kuelewa sehemu yako likiishi hapa.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante.
Na bora umekuja. Ndio nishikia hapa mara moja hapa. Kuna kamzigo hapo naenda ukapokea mara moja. Narudi sasa hivi.
Hakuna shida, mimi nipo.
Sasa hivi tu narudi sasa hivi tu hapa.
Hakuna shida. Ufanye kuwahi.
Ah, sasa hivi tu, sasa hivi tu. Nakuja sasa hivi tu hapa.
Kunishikia huyu bwana. Yaani Mungu nipe watu hivi. Yoni imepewa doka la hivi. Unakuta mimi ni nyumbani kupagala kuku tu. Paka nalala jikoni muda wote, paka nalala jikoni.